Michezo 10, Azam FC ikiwa na alama zake 19. Nafasi ya kwanza Simba, ya pili Yanga, ya tatu Singida Black Stars.
Na hakika umepatia.
Au 21. 21. Tuweke hivi. Ndani ya michezo hii sasa, mkiwa kama wana Azam Football Club, mnaona dalili za namna gani hasa kuelekea katika msimu huu wa mwaka 2024-2025?
Dalili zipo nzuri, dalili zipo nzuri, hasa dalili za ubingwa, kwa sababu ligi bado mbichi kutokana na ni mzunguko wa kwanza. Siku zote mchezo wa mpira ni mchezo ambao unaweza ukapoteza, unaweza ukashinda, si. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa lolote. Kikubwa sisi kuendelea kupambana kushinda mechi nyingi kadri iwezavyo, na mwisho mahesabu yatapigwa.
Umejipanga kwa lolote lile mkaondoka na alama 3 dhidi ya Yanga. Mchezo ulikuwa
Mchezo ulikuwa mgumu. Mchezo ulikuwa mgumu kutokana na Yanga. Yanga ni timu kubwa, timu kubwa sana na inacheza vizuri. Kwa hiyo sisi kama timu pamoja na walimu wana mbinu zao ambazo zimetusaidia, tumepambana na tukapata matokeo.
bwana, mimi nimepiga story na Lusajo, alikuwa ananiambia yale mazingira ya tuta ya Doloji Laza pale dhidi ya Young Africans ni kama haikuwa sahihi, kwa sababu ulikuwa umekwisha kuzoea mambo kama vyenga vyenyewe ni staili hiyo hiyo moja unaofanya, akawa anakutania watu wanakuja wanakubeba pale, lakini haukutaka kunyanyuka. Amekuja Lusajo ndo anakuja kubeba, umemsababishia kadi ambayo haikuwa hata na hakustahili kuipata katika mchezo ule. Nirudi kwako.
Kwa mazingira ya penalti ile, nahisi ilishachambuliwa, ilishachambuliwa na jibu lilitoka.
Wewe kwa upande wako unaona
Ni penalti, si ndio maana kwamba ilishachambuliwa?
penalty.
Ni penalti na ilishachambuliwa na imeshapita, lakini swala la Vyenga, Lusajo ni kijana wangu. Ila vijana ukishakuwa umewazidi vitu vidogo vidogo wanakuwa na jealous. Jealous sio mzuka. Lakini kuhusu swala la penalti, kuhusu swala yeye kupata kadi,
Wewe ndio umesababisha, anasema.
mimi ndio nimesababisha.
Yaani wamekuja watu wengi kukugombelezea kuja kusimama, ukagoma kusimama. Kaja Lusajo tu kakuinua, wakaanza kugombana na wenzio, ukamsababishia Lusajo kadi ya njano.
Yule ni mgomvi, yani ana asili ya ugomvi. Watu wa Mbeya wale, unajua wale mipunga zingine wanakuwa na matatizo. Kwa hiyo yule ni mgomvi. Kwa hiyo yule kadi alikuja kuipata kutokana na matatizo yake yenyewe. Kwa sababu pale ukiangalia ilikuwa ni crew ya watu wengi. Lakini na kikubwa alifanya majukumu yake yeye kama captain. Zikitokea situation kama zile, ni lazima kuna muda captain uwe mkali. Lakini sikujua nini kinaendelea kwa kuwa nilikanyoga mkono pale. Kama uliona nilitoka nilikuwa nimeshika mkono. Sikujua alipishana nini na mwamuzi mpaka akapewa kadi. Lakini kikubwa yeye kama captain alikuja kufanya majukumu yake, akapata na kadi.
Kapteni anasema staili yako ni hiyo hiyo moja tu, hauna nyingine.
Nini chenga? Mimi cha kwanza, unajua mara sehemu ambayo nacheza mimi ni nadra sana kuniona napiga chenga. Lakini ningekuwa unaniona ona mbele sana sana, ningekuwa nacheza nafasi za mbele. Ndio mara nyingi hizo sehemu ambazo zinahitaji skills. Lakini nikiwa nacheza eneo kama la fullback, mara nyingi watu wanakuwa wanasubiria delivery pale kwenye box. Kwa hiyo ukishafika eneo fulani unatakiwa uwajibike kutokana na position yako. Kwa hiyo ndio maana unaniona sionyeshi vitu vingi, lakini mimi kwenye masuala ya vyenga mtamu, nipo vizuri.
Na uko vizuri bwana. Lusajo anazungumza kingine, hizo nywele staili zako kichwani, ushawahi kumuona mchezaji gani wa Kitanzania ameweka matunguli kama ulioweka wewe?
Kwa Tanzania huwezi kuwaona kwa sababu hizi zina special order hizi. Vitu kama hivi vinatoka nje, vinathibitishwa.
Eh?
Nova huyu, Nova mpaka
Nova na ufundisha
uweke vitu kama hivi inahitaji kibali.
mpaka uweke kama hivyo.
Inahitaji kibali. Kwa hiyo nimepata kibali ndio maana ninacho.
Kibali hiyo kimetoka kwa nani?
Nova wana kampuni yao nje.
Kwa Nova. Kwa hiyo unatokaga hapo wewe kusuka unaenda nini? Eh?
Ana kinyozi wake afu nyingine anamletaga.
Ah, kwa akija ndio staili hiyo ambayo unaiona. Kama nani vile?
Nico Williams.
Eh bwana, nirudi kwako hapa Pascal Msindo. Kuna video moja ambalo niliiona mimi kama mimi, sijajua kuna wengine waliona, lakini bado naiona ina trend kuhusiana wewe na Faisal. Unamzungumzia Faisal ni mtu mbaili sana. Hem, tuanzie hapa. Faisal ni mtu wa namna gani? Kula hela yake ikoje?
Fei bwana, kama ni machawa mnasema ni watu ambao wanapata hela kwa wepesi. Kwa yule mshikaji utagonga mwamba.
Ningemuuliza hata Mwijaku, kuna siku ashakutana naye na sidhani kama Mwijaku, sidhani kama aliokota kakaangu. Maana yule mwana yule pale mtihani. Yule mwana hata kitu cha 3,000 anakwambia hana hela. Na sijajua hela anapeleka wapi. Akaa mshikaji labda anazichimba chini akipokea mshahara. Maana kama hata anaweka kwenye kibubu. Yeye anachimba chini, anachimba chini anafikia hapo anaondoka. Ni mtu ambaye kununua kitu na kwa nadra sana. Lakini unajua wachezaji ni watu ambao wana umoja. Kwa hiyo unashangaa mnanunua kitu mmekaa labda mnachanga, bwana wewe labda utanunua kitu fulani, labda utanunua kuku, utanunua vinywaji.
Kwa hiyo kwenye kukubaliana hapo mnakubaliana vizuri tu.
Tunakubaliana. Yeye anakuwa hayupo.
Yeye hapo hayupo.
Ila chakula kikishafika mezani ndio mnamuona. Anapotokea haijulikani anatokea wapi. Lakini kwenye michango anakuwa gani. Na ukimwambia achange ni hana hela. Yaani jibu lake ni hana hela. Sasa sijajua yeye sio alipo. Sijui. Inabidi tuanze kuuliza vizuri. Maana mtihani kweli.
Kila kitu yeye ana.
Na yeye kila kitu hana. Lakini ndo ndugu yetu tunaenda naye hivyo hivyo.
Eh bwana, nikuulize kitu pengine. Kwenye hizo hizo viklipu vyako. Fei hapendi kuoga kweli?
Hilo nalo swala gumu sana kwake. Watu wamejaribu mpaka kumwekea hita. Unajua labda maji ya baridi walikuwa wanaona labda kikwazo, labda na matatizo ya kifua. Hita ipo mule ndani ya maji ya moto anatoka, lakini imekuwa changamoto pia. Kuna clip moja nayo nishawahi kupostigo na anasema
Kwa siku ya mvua anaenda kuoga nyumbani.
alikuwa anasema ni kula ndo lazima, kuoga hiari.
Kula lazima kuoga.
Kwa hiyo anaondokaga na msemo huu. Kwa muda mwingine tunaombaga mvua zinyeshe hivi tukiwa tunafanya mazoezi kidogo, jasho linakuwa linapungua, inakuwa inamsaidia. Swala la kuoga kwake nalo ni gumu pia.
Swala kuoga?
Gumu sana kwake. Hata kwa fimbo au kupata.
Ila mtu wa mademu
Sijajua. Kuhusu mademu sijajua.
kitu gani hasa ambacho anakipenda sana? Kikaaga naye labda kitu gani ambacho ukweli mwamba anapenda kitu?
Fei ni mtu ambaye anapenda sana mara nyingi kujichanganya changanya, kupiga piga story, na ni mtu ambaye anapenda sana kucheza game.
Yes,
Anaweza kucheza.
na anakufunga.
Mimi ni mtu ambaye sipendagi sana kucheza game. Yaani mimi PS sio mchongo wangu, yaani sio vitu vyangu. Mimi nakuwa shabiki. Hasa mimi ndo shabiki yake sasa kwenye game.
Ha?
Mimi hapa shabiki yake, Lusajo meneja.
Usaje?
Meneja ni shabiki.
Wewe kwa humu ndani wapinzani wa kina nani?
Wapinzani mara nyingi anachezaga na Chilambo, tukiendaga timu ya taifa waga ndo anachezaga chezaga sana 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 timu ya taifa ndo anachezaga chezaga sana. Kwa chezaga kina Shabalala, Nova, Muda.
Hapo nyewe mameneja?
Na meneja anakuwepo pembeni na shabiki yake anakuwepo. Tunahakikisha tunaibuka na ushindi.
Anaweza kaa pembeni.
Na anafungaga, anawafunga sana. Kwenye game yuko vizuri kusema kweli.
Mchezaji gani ambaye huwa anamuoneaga sana mkikutana kwenye PS? Ukiwa kama wewe, ukiwa kama shabiki yake yule meneja.
Mara nyingi waga wana utaratibu wao ambao ule wanacheza ukifungwa unatoka, si ushafahamu. Kwa hiyo sasa mara nyingi unakuta labda mtu kacheza game moja akafungwa katoka akarudi tena. Kwa hiyo hivyo.
Yeye anaweza akakata game nne hiyo.
Yule ndogo anakaa sita ngapi sio anakaa anacheza. Kwa hiyo game ni kitu ambacho anakiweza sana.
Umezungumzia kwenye moment ya kuoga kwake. Pengine labda nikuulize tu swali dogo tu. Ukiachana na issue nyingine ya kuoga, kitu gani ambacho mkimtania yule bwana hapendi?
Fei unajua sio mtu wa kukasirika sana. Yaani unapokuwa mtu wa utani utani kukasirika inakuwa ngumu sana. Sijawahi kuonaga kitu gani ambacho akikasirika. Tukimtania anakasirikaga. Lakini kitu ambacho ninakijua ni mwana yuko serious sana kwenye swala la lift.
Eh?
Lift anaziogopa kweli.
Lift?
Lift anaziogopa kweli. Kwa hiyo
Unataka kumwomba lift?
sio kumwomba lift, swala la kupanda lift zile.
Ah, kupanda lift zile za kwenye magorofa.
Hiko ni kitu ambacho anakiogopa sana.
Na hiyo video nishawahi kuiona. Shida iko wapi kwani? Huwa akipanda anahisi kama muda wote linaweza likazima juu.
Yule bwana kumbe bwana kuna siku alipanda lift akanasa. Walinasa walikuwa watu kama ngapi? Sasa yeye alizimia. Kwa hiyo ndo chanzo mpaka leo anaogopa lift. Tegemea. Kwa hiyo ndo chanzo mpaka leo anaogopa lift. Kwa hiyo ndo maana yuko serious sana kwenye lift. Lift mkishazidi watu wanne wangapi? Hapana.
Hapana, yaani akapanda peke yake.
Yaani peke yake labda watatu hivi mmekaa fresh.
Kwa hiyo wakati mkiwa labda kwenye kambini, labda kwenye michuano ya kimataifa, hata kama yuko kwenye gorofa namba 10, uko tayari kushuka mpaka chini.
Apande anasubiri mpaka watu waondoke. Mshamalizika yeye ndo anapanda yeye.
Sasa mnamchukuliaje mtu kama huyo? Au mnaishi naye tu hivyo hivyo?
Ni sawa kwa sababu ujue kila mtu anauoga kwenye kitu chake. Kwa hiyo labda jambo hilo ambalo lishai kumkuta akaona ni hatari kwake. Kwa hiyo ndo maana mara nyingi sana alikuwa anajihadhari.